Wengine mmemuona jana Polepole. Labda niwape scenario. Mimi naitwa, natoka nje, naambiwa of course nishanasa chama kikubwa, tushanasa kinachotokea huko nje. Natoka nje kuna kamera, wakati juzi wakina Halima wanatoka kamera hazipo. Zimetoka wapi? Natoka nje wanataka kunipiga kelele, nikasema mnirudishe gerezani, mimi sitaki. Mlikuwepo nyinyi. Nikasema mimi sitaki. Nataka nimwambie Polepole, I cannot be reduced to that level. Mimi ni mtu nayejitambua. I know what I'm doing. I'm fighting for cause. Ninayo cause ya chama nachopigania. Siwezi kununuliwa kwa vipande 30 vya fedha. Ninachoweza kusema, Chama cha Mapinduzi kinajikanyaga, kina mambo mengi. Sio siri kwamba mimi na Magufuli kuna mahusiano ya kifamilia na chama changu kinajua, sio siri. Lakini ninachoweza kusema, Polepole sio member wa family. Kwani Polepole ni Msigwa? Anakuwaje msemaji wa family? Polepole ni mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Mambo ya family Polepole anaingilia wapi? Gerson Msigwa ni msemaji wa Ikulu, sio msemaji wa familia. Kwa hiyo masuala ya familia ya mimi na Magufuli yanazungumzwa kifamilia, huwa hayatoki hadharani. Kwa hiyo siko tayari kuwa taken advantage, kuacha mambo ya msingi ya democracy, good governance, transparency, nianze kuzungumza mambo ya familia. This nation is bigger, my family is bigger than my family. Kwa hiyo ninaomba tusihame kwenye mjadala wa msingi tukaanza kuzungumza vitu vya nini? Na waandishi wa habari muione hii ni tatizo kubwa zaidi kuliko mtu individual. Tunazungumza mambo ya kunyang'anywa haki za watu, kwamba nchi ni huru baada ya miaka 62. Leo tunarudia sheria ile ile, mahakama ile ile inahukumu watu wale wale ambao wamepata uhuru katika taifa lao.